Wakati wa kuwaapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Kumekuwepo na tendency kwamba tunakuwa tunaweka ukiritimba katika kuwaapisha mawakala, hatuwaelezi. Yaani mtu unasema unaapisha leo saa 4, unampelekea taarifa saa 2 asubuhi. Hii si jambo jema. Mwenyekiti anasisitiza kwamba tutoe taarifa mapema kwa vyama, tuwape vituo, waandae mawakala kwenye vituo vyote na tuwafahamishe siku ya kuapa, na ikiwezekana tuwawekee mazingira mazuri ya kuwaapisha. Uchaguzi usiwe karaha kwa vyama vya upinzani, na haya yatakusaidia wewe kuwa na uchaguzi ulio huru na haki katika eneo lako. Ukileta malalamiko unakuwa unajiharibia wewe, kwamba mtu alipewa jukumu la kusimamia uchaguzi eneo fulani akavuruga uchaguzi huo, na si jambo jema katika muktadha wa utumishi wa umma. Wote mnafahamu utumishi wa umma unaweza ukaharibu jambo dogo tu likakuharibia nani mfumo wako wote wa kiutumishi. Hili ni jambo la muhimu sana. Tuache ushabiki wa vyama. Ni ngumu sana mtu kutokuwa na chama, ni wachache sana, lakini katika kipindi hiki as long as umekula kiapo, tutunze hivi viapo vyetu. Tunaweza tukawa tunachukulia ni kitu rahisi hivi viapo, sio kitu rahisi. Kinaweza kikatumika against you hapo baadaye. Hivyo katika kutekeleza majukumu yenu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka na kuonekana mnawajibika katika mamlaka nyingine tofauti na tume.
Lengo la mafunzo ambayo yanatolewa kwa watendaji ni kuwajengea uwezo na wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wapo mbele yako. Kwa utambulisho huu, ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mafunzo katika kituo hiki tuliopo hapa leo Mbeya wanatoka katika mikoa miwili ambao ni mkoa mama Mbeya na Songwe. Jumla ya washiriki wa mafunzo ni 83.
Matarajio yetu kwamba baada ya mafunzo haya kila mshiriki aliyeshiriki na ambaye amepewa dhamana na Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya kwenda kusimamia uchaguzi, tutakwenda kusimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria za uchaguzi, miongozo pamoja na maelekezo yote ya tume.
Lengo ni kwamba hii timu inatakiwa tukafanye kazi sasa ya kwa niaba ya tume kwamba mchakato wote wa uchaguzi uweze kwenda vizuri.
Ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunavishirikisha vyama vya siasa ambao ndio wadau wakuu wa shughuli za uchaguzi, kwa maana ya kwamba kusiwepo na malalamiko yanayotokana na aidha kunyimwa baadhi ya vitu vya msingi ambavyo kwao vinaweza vikapelekea kuleta migogoro kufanikisha uchaguzi huu. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia taratibu na miongozo katika